Hivi mtu yupo shule amsikilizi mwalimu, yeye kwenye daftari anaandika nyimbo, anataka kumbe mwenzie mziki wake anaufanya na biashara nyingine anafanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Huwezi jua anafanya kitu gani.
Mm.
Mapambo, anaenda kwenye apartment, anakodi apartment 500,000, anapiga picha, anavaa vizuri ili kuipamba ile taswira ya akaunti yake ya Instagram imuingizie pesa.
Mm. Iweze kuonekana, ndiyo.
Lakini huku maisha yake uhalisia anaomba mpaka vocha ya buku.
Mm.
Kwa hiyo tusiwaige wasanii. Wewe ishi maisha yako. Ndio pale msimamo wangu ambao nimeusimamia. Wasanii wengi wana fake, ndio alafu hawapendi kuambiwa ukweli.
Mm.
Hawapendagi kuambiwa ukweli.
Sawa sawa.
Ukweli siku zote huwa unauma.
Mm.
Hawa wote ambao wananiattack mimi kwa kusema vile, mimi sijamgusa mtu, sijamwambia mtu.
Mm. Mm.
NANDY nilimpongeza kwa kumnunulia mume wake gari, lakini nilikuwa naomba kadi ya gari, kaonyesha.
Mm.
Ndio haya ambayo tulikuwa tunazungumzia jana.
Mm.
Ndio ufeki wenyewe ambao tulikuwa tunauzungumzia jana. Je, kaonyesha kadi?
Mm.
Hajaonyesha kadi. Tunajua hali yetu ya maisha yanavyokuwa. Kuna watoto ambao mnawafundisha nini watoto?
Mm.
Nyinyi ni kioo cha jamii.
Sasa mtoto naye kwa nini ajifunze?
Anajifunza kutokana na wewe. Mimi Babudi sinakupenda maisha yako unavyoishi. Ni mtu maarufu.
Mm.
Kwa hiyo je, zile changamoto kwa nini uwadanganye watoto?
Mm. Mtoto gani anaingia Instagram?
Wewe watoto siku hizi. Labda mwana wewe ndio umemnyima smartphone.
Mm. Bwana, jana moja kati ya maswali ambayo kwanza watu walikuwa wamekujibu Dida pamoja na Juma.
Alafu Babu Idi hapo hapo, samahani, wale ambao wananiattack mimi katika kile ambacho nilikiongea jana ni wale ambao wana ushabiki ambao hauna kichwa wala miguu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wana ushabiki wa ndio. Mimi nimesema maoni yangu mimi.
Mm.
Sio sijakulazimisha wewe uyapokee.
Mm.
Ni maoni yangu mimi kwa sababu hawa watu ambao nawazungumzia mimi ninaishi nao, ninashinda nao, ninakula nao, ninawajua.
Unakula nao.
Wewe ambao msikilizaji ambao unaniattack mimi, wewe unawaona kwenye mitandao tu. Kwa hiyo wewe kaa, kubali, kataa, pokea la kwangu ndio kwa sababu mimi ndo naishi nao.